Embrace your darkness in the rabbit hole.
Ukikosana na married man, unajua unapata umeingiza bibi yake kwa ngori nyingine noma sana. Juu anakacha hadi huko.
Is
Now when you're going out there, go for a girl.
Not a woman.
Not a woman.
It makes a lot of sense because they're still in that emotional boy.
Ndio yani nyinyi mko campus.
Yeah, mulimie ujinga pamoja.
Love.
Hadi wa leo kuna mademu wengine, kuna mabibi wengine. Mpelekee udaku za bwanake.
Mhm.
Ya kuangalia hivi akwambie wewe na hizo ujinga zako toka urue.
Different story. Zenye umekuja nazo rudisha huko.
Mimi usiniletee ujinga. Mawatchmen madem.
Utachomeka vibaya, my friend. Utachomeka vibaya.
But the Sultan literally
Unajua mse alikaa na hii story kabisa.
aje.
Alikuwa na bouncer dem.
Bro alihagiana hadi
Alikaa na hiyo story never.
It wasn't me.
Sultan.
Na ameenda kujificha, bro. Hii kitu nilikuwa najaribu kufigure out ni empathy.
Waziwa bro.
What is it drawing you towards this?
Ai, mpaka anakuita jina alafu hakumuita Sultan. Sultan ile jina wanakuita nayo ile ya mtaani ni Ali.
Mhm.
Walai, huu ni bouncer anamuita Ali.
Na amekuwa feminine.
Wait, hadi kunajulikana.
Sultan anaanza kuniambia ati huyo tumetoka mbali. Ati namuuliza mmetoka mbali na bouncer.
Ali.
Alikuwa na lift weights.
Noma. We.
Wametoka mbali.
But you get now, you get mimi, that's what I wanted to pour on married men. Now it doesn't mean that because cheating with a married man is like having a relationship with a small boy. It means this man is entirely a boy. It means hiyo time ana cheat ndio huu ni boy.
Something amiss.
Kwa hivyo time yote ukijipata uko na married man,
Unajua tu kuna kijana.
jua unacheza na mtoi. You can do whatever you want with that man. Literally hivi.
So.
Unaweza mwambia kama kuna nilikuwa naambia nikipiga mastori na mabeshte zangu, so naambia mbona nauliza mbona Waswahili watu wanakuwa wameogopa mademu Waswahili. Nikapatwa dem ya dem Mswahili. So one of the guys, story ya dem Mswahili, dem Mswahili.
Dem ya dem.
So one of the guys was dating a Swahili married guy. Sijui hakuwa ameona huyo dem for a while.
Side ni side chick.
Huyo ni side chick, hakuwa amemuona for a while juu mashughuli, alafu wife, unajua, ati huyo dem alimpigia simu akamwambia, alimtext juu ameshinda akimpigia ashiki, ako like wewe nakupigia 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 ushiki.
Hata ujamani mbrave.
Tuko busy.
Shida gani?
Shida ni gani?
Lakini swali ni
Ngoja, huyu boy hakureply. Si akaangalia hiyo message akalenga Mswahili.
Mswahili umekataa kureply message.
Huyu dem alimwambia nakuja kwa.
Woo.
nakuja kwako.
Oh.
Your
Ambulance.
Naja.
marital home.
Cheki, hujaniona, hunijibu, mi nataka kuonwa pia.
Na anajua kwa mse.
Chali aliona hivi, si akajaribu kutoka ile kumtext ni nini? Akatext huyo dem, dem alimpigia simu, niko hapa chini. Toka ama nipande.
We crazy.
Niko pia mimi ningekuwa side chick, pia mimi ningepull hiyo move, my friend.
The audacity. Lie.
Buda
Kwa sababu niko najua wewe ni mtoto, huo ni mamako.
bana.
Kuja ama niseme kwa mamako.
Unajua nilikuwa nachekeleanga wase wametoka outside coast wakiingia coast, alafu wanaanza ku belittle wanaume wa coast, ati nyie hamwezi handle hawa madem. Naanza kucheka. Juu wewe uko karibu kuona kisanga, bro. Mi niliona Madigo amejirusha juu ya gari.
Eh?
Unataka ingia tu.
Nataka kuja hapa.
Oh.
Wewe. Ama one of you mnaweza kuja hapa.
Sultan, shika mic lakini waeleze venye unakuwa na adolescence pia kimpango zako.
Kuja, kuja, kuja daktari. Kuja dakika 2, wacha story mob. Call hakuna mahali inaenda.
Hata care.
Unaongelesha nani?
Ujoin kidogo.
Karembo anataka kutuchangamkia kitu huko kitchen huyu msichana wetu aka Karembo.
Bana.
Alafu mnaona mwili.
Tumpigie makofi bwana. Bro, wacha tuseme uko kwa Embrace the Darkness in the Rabbit Hole.
Hapo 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 hapo.
Niliambia wasee hapa hakunanga kubant.
Hakuna.
Ukibant ni shida ya ubant peke yako.
Yako. Catch feelings uko peke yako.
Mimi mara ya kwanza kujuana na jamaa mwingine ameingia pale light skin kama mimi. In fact mimi ananiogopeshanga in a way that sijui kama niogope ama nifurahie.
Tuambie nyuma light skin mnaonaje?
Jumuona Sultan kidogo kidogo naogopa, naona future.
Ala.
Future yangu.
Ala.
Alafu kidogo kidogo naona warning.
Unajiona hapo?
Kwa hivyo kwa ufupi ni kama mi role model wako.
Hapana, nimesema
Hapo umegonga pandipo. Wewe ni role model wake lakini kuna venye unamshtua.
nimesema hivi. Bana.
Ana tu anaji
Unajua Sultan alinipigia story man. Sijui kama ushaiona movies za black and white.
Kuna nyingine niliona ilikuwa inaitwa North and South.
Kijana, ni mzee.
Mbaya sana.
Ala.
North and South.
Hata wewe.
Ilikuwa ya cowboy.
Alafu unaona hiyo script imetolewa ikawekwa kwa color movie. Sultan amenipigia story ametoka Coast mpaka Meru kuona dem. Alafu akapata huyo dem akikulwa. Na hii ndio mara sijui tu, I think tumejuana for like 3 times, alafu ananipigia hii story man. Na pia mimi niko na similar story.
Wewe pia wewe umetoka lakini wewe pia wewe unafuataga mbali wewe.
Lakini mimi nilikula bro. Bana.
Remember this was my first love.
Si ndio maana nakimbia.
Ni msichana nimempenda all my life. Nimeenda kumtembelea, sijamuona for like 3 months.
Kutoka wapi?
Tulikuwa tuna push tukiwa Mombasa. Actually this was akaenda Meru Teachers College.
Alafu akaenda Meru.
So mimi nikapata kazi Breweries, ile separation.
So hujamuona for how long?
Sijamuona for like 3 months.
Namwacha mwanamke for 3 months.
No, mimi nimepata kazi Mombasa, Nairobi.
Sasa kwa hii story Sultan ndio ule demo wa Coast.
But at least
Eh? No, baada ya mimi nishagonga sana, nishaamua sasa nitasettle huyu msichana, I think this is going to be my wife.
Ulienda huko ukakwaje ukampita na dinywa?
So mimi nikachukua basi mpaka Meru. Sijafika for the first time nafika Meru. Kauliza Meru, kapanda milima mpaka nikafika college. Kifika na sasa uzuri niko na wallet, ka wallet na picha yake.
Niko hapa nje.
Eh?
Niko hapa nje.
No.
Hapana, yuko nje. Siku hizi hakuna mobile, hakuna, ni landline peke yake. So hapo
Hukurusha mawe.
Bro alikuwa anatembea na passport photo.
sasa na picha for passport photo.
Acha tu nicheke kidogo.
Cheka tumaliza kucheka. Sasa ni skuli kubwa. Meru Teachers College is a very big school by the way. Sasa nikauliza kila mmoja anakaa familia.
Ulikuwa ndani ya shule na picha?
Yes, niko ndani ya compound. Kwa sababu hata niko na pia limited time, I have to remember. I have to come back to Nairobi. Meru is a long distance by then. So bahati nikatoka wawili wanatoka library. Kamuuliza, do you know, unajua msichana? Mmoja akasita, mmoja akaniambia yes. Yule msichana wa Kikosti eh. Nikamuuliza za kujua pale, akaniambia saizi yuko kwa cubic yake anaweza kukupeleka. Lakini sitakufikisha kabisa. So akanileta mpaka kwa corridor, first floor, tukaenda, akaniambia ile karibu kama mwisho gonga pale.
Eh?
Huyo demu alikuwa mpiaje hiyo?
Lakini gonga pale alafu sasa wakitoka wanajiongelesha.
Yes.
Because they know.
Bother. I mean, nikafika nikapiga kama mwanamume, kagonga kwanza, akanyamaza, hakuna mlango ulifunguliwa. Kagonga mara ya pili, kasikia nani huyo?
Siongee. I hope you didn't talk.
Nikasema I said yeah, ni mimi. Nani?
Ni mimi sio.
So she came out. She took some time and she came out. Akija amevaa leso moja.
Oh.
Saizi ambia, what? Is that a question to ask me? Ama you should be happy to see me? Hapana, ungekuwa umenitumia ujumbe kama unakuja.
Eh, mzuri.
Dogo nasikia mwanaume nani? Ni nani huyo kwa mlango?
Oh.
Mwanamume ako kwa cubicle. Kwa hivyo ni boy pale wa kampo, alikuwa anampepeta kumpepeta.
Jamaa ametoka kutema tu saa hiyo.
We?
Mi as a man, as a man.
Alafu nambishia
Zamani kasukuma mlango. Sasa ikifika ni pandikizi ya mtu amekaa juu ya kitanda, unaona amesweta amepiga kaboksa.
Ah.
Muuliza tatu, nini ni mbaya? Na wafanya nini hapa? Sasa nikamuuliza jamaa, wewe wafanya nini na msichana wangu? Msichana wa nani?
We?
Sasa he was actually standing to confront me.
This girl alinipush out of the house. Hiyo kwa cubic, toka nje. Nisubiri hapa, naja sasa hivi. Kenda kafuta dira mara moja. Sasa tukagombana sasa.
Pia ukaenda ukamsubiri.
Sasa nasubiri sasa, natetemeka, nimepanda mori lakini siwezi, huyu jamani panic ya mtu basi. Sasa nikipiga naye mimi ningeaibishwa bana. Ningeaibishwa.
Oh,
Mimi
Na
uliclimb up.
urudi Nairobi.
remember niko na kakaratasi nilikuwa nimebeba chocolate, nimembebea
Ah.
Mashallah, mashallah.
kadi, nimembebea ka shopping kidogo.
Hey.
I don't know, sikumbuki nilimpatia nani, sijui kumbuki niliziangusha wapi, sikumbuki. By the time nikiingia hiyo Peugeot sikuwa na kitu chochote.
Ni machozi tu.
Mimi kwa silii, lakini machozi yalikuwa yanatoka yenyewe.
Ni machozi tu ndo nimesema.
Alinichiliza mpaka kwa ngazi na akaniambia nenda, mimi please, tutazungumza, tutaandikiana barua, lakini usifanye hivyo tena siku.
Barua, yani it's kitambo.
Those are days za kuwa kuna mobile kitambo.
90s, 90s, 90s.
Bro, Sultan
Hey, but that was painful, what?
That was the most, and I sweared sitakuja kugongewa maishani kwangu tena ever.
makes me feel gracious of my life.
Ah, sijawahi.
Haujaigongewa.
Master.
Ah, Sultan.
Sijawahi, sijawahi na sitawahi.
Master.
But I think ni revenge missions zilikuja but hiyo kitu haijainitoka na you'll be surprised tuko in contact mpaka leo.
Na huyo dem alikuwa anaitwa Tatu.
Yeah.
Sultan ako in contact.
You remember, you remember.
Sultan ako in contact na maex wake. So Sultan, nikuulize hii story ya married men being
Boys,
emotional boys.
I don't know about being emotional.
Like having a relationship with a married man.
I don't see it so.
Just on the relationship part, not as the wife, but someone he's cheating with.
I'm not on their part. Me, I can only speak on my side.
As the cheater.
No, it's not the cheat. As the
Oh.
As a man.
you have an option in life.
Of cheating.
No, you have an option of deciding which direction.
That's not cheating.
No, it's not.
That's not cheating.
It's not cheating.
So let's talk.
It's a decision.
Let's talk on the topic. Topic is cheating. Married men. If you cheat with a married man, is like you're having a relationship with a small emotional boy.
I don't know. I don't
Just on cheating
Usikumbuke points.
know about that one because normally it's most of the time it's not about love.
per se. Bro, you're cheating.
No, it's not about love. It's pleasure.
What do you cheat for?
No, it's not.
Why are you cheating?
Don't put what you know.
Go
You are using a word ni kama shaming language.
It is, bro. It is not shaming.
It's no, it's not. It is a shaming.
It is cheating.
No, it's not cheating.
Did your wife know?
She doesn't have to know everything that we do.
What? So you're cheating.
No, you're contradicting about an option.
With what?
You know, every man has an option as a man.
That you told your wife by the way, I'm going to be with you, but I'm going to have options.
No, you don't do that.
So emotional boy. You know, yani hadi hizi topics zinakuwaga ngumu kwenu.
Sasa ubaya wako wewe unakuwaga na fixed mindset. So having a discussion with you is like discussing with a boy who has been taught ama has been
So you can actually tell if I'm a boy, but you can't tell someone who's cheating.
no, ndo nakwambia because of the knowledge ile ambayo umefundishwa wewe, umeshakuwa accustomed this is bad.
We, young boy, sikiza mzee bana.
Na usishike hiyo kikombe, ukishika hiyo kikombe ama ukishika
What
Tumia, utachomeka.
sufuria utachomeka. You see, sasa wewe umekuwa na ile notion, ngoja kidogo, umekuwa na ile notion nikigusa ile kitu sasa umekuwa na ile frightening, huwezi kugusa.
Nikuulize swali. No.
Then another boy kutoka mtoto, ngoja, sijaruka, sijaruka, sijaruka.
Hapo umeruka, hapo umeruka. Umeruka Sultan. Nikuulize swali moja.
Ehe.
Sisi tu kama maboys. Si ndio?
Yes.
Mi na wewe tu agree loyalty. Mi na wewe tu agree loyalty.
There is no loyalty among men.
Mimi na wewe tu agree.
Hakuna loyalty among men.
Again, unaona wewe hausikii story. Wewe unataka kwa kwenda kwa kitu kwa reply.
Twende, twende.
Mimi na wewe tu agree. Meaning tusha agree loyalty. Whether there is no loyalty or not, mimi na wewe to agree loyalty.
Tumeagree.
Does it make sense or not?
It makes sense.
Tume agree loyalty.
Tumeagree loyalty.
Meaning mi na wewe hii kitu tunaifanya mi na wewe, hakuna si siri.
Siri yetu mimi na wewe, eh.
Hii ni mimi na wewe, there's no betrayal. Yani mimi nikikutoka na kubetray, nikifanya kitu yoyote yenye ita betray hii situation, hiyo ni betrayal, si ndio?
Yes, true.
Hiyo si ni cheating?
No, it's going against the agreement. It's not cheating.
Yes.
It's just going against the agreement.
So what is cheating, Sultan? Maybe I don't know what cheating is. What is cheating?
Daktari, what is cheating?
Cheating is like we are doing an exam. Then you give me your answers. That is cheating.
No, cheating is
That's cheating. Me, I'm copying
cheating.
Nimejua kwa nini madaktari wanaandikanga vibaya.
what you have done.
Ukienda pale kwa street, mtu akuibie simu, simu si like it's ownership.
Nakwambia ni paracetamol. Wapi?
Must make a point. That is the only way I can do it. That's the best answer the best example I can give you for you to be able to understand what cheating is all about.
Buda nilibishananga na Sultan manze, nikasikia mse amejam akaniambia, "You boy."
My boy, like a catch feeling.
Wait. Salam.
Hmm?
What is cheating?
Cheating. I believe cheating ni like kama venye ukienda kwa street.
And don't just base it on just cheating. What is cheating?
Ukienda kwa street ukiibiwa simu, like
You umeibiwa.
hiyo umeibiwa. But cheating is more of dishonesty.
Dishonesty.
Yeah.
So umedanganya.
Adanganya.
Yes. Umesema cheating ni?
But withholding information, is that cheating? If I choose not to kuambia mwenzangu, like I want to go out of that contract.
Does it jeopardize the contract?
No, it doesn't.
If by any chance, if one of you comes to it comes to light.
Depends.
Does it, bro, let me tell you. Venye tu nimetoka kusema hapa, na nikaa huko unasikia. Sijasema cheating is bad. People who know that they are cheaters, they do it so well. Hawapatikani. Si ndio?
Why hide it?
Kenye nataka kusema ni a cheater is a cheater. Tuseme tu hivyo. Tusianze kuipatia a cheater sijui ni sijui exercising many options, bro, umecheat.
Unajua kuna
Inaweza kuwa haikujulikana ama but umecheat. Mi nikiwa na wewe, nikiwa na Sultan nimuone pale na bouncer wa 18, niko bro, unajua najua uko na wife.
Unajua
Najua, mi najua uko na wife. Na wife wako hajui hii story.
hata nataka nikurudishe mahali.
Kwa hivyo mimi naweza sema wewe nigga una cheat.
Nikurudishe mahali. Kuna space tushaifanya ama pod tushaifanya ya truth, ilikuwa truth and something. It was either between the truth and, I don't know, clarity or something. Sultan alikuwa sahii mwenye ajui mambo ya cheating.
Sultan ashainiambia time by the mimi nilikaa nikaangalia Sultan by the yani time sasa nilianza kuamka. Sultan aliniambia religion, bila religion.
Hata
Ati bila religion watu si watauana, watu wataishiaje? Niko like, kwa hivyo Sultan wewe unatumia religion
no, it's
Ukuwe mtu mzuri.
tukukuwa mtu mzuri. Sultan akasema, si religion. Niko like, oh, ah.
But we had that discussion.
acha niseme like
We had that discussion Michael, the other day.
Yeah, ndio hapo ndo nikaelewa Sultan hapo. Wewe cognitive dissonance yako ni nje.
hata ukifikiria in the real life, like if we didn't have marriage, humans wangekuwaje?
Yako
Like that kind of freedom.
Tungekuwa tu sawa. Tungekuwa tu sawa.
But we still have that freedom.
Let me tell you what comes with freedom.
No.
Huh?
Did marriage come to control humans?
Freedom, tunaongelea freedom. Freedom comes with something called discernment. You know, people always think when you're free, utaenda tu kufanya vitu za ufala. When you're free is when now you are more discerned, you are more aware. Hiyo freedom inakuja na responsibility.
And that is why so many, that is why you
Ukiona freedom utaenda tu kudinyana ovyo ovyo.
Buda, sahi danger ni real bana.
find that
Sasa unaangalia by the way, I'm giving myself.
Bana.
Napeana aje?
that is why you find that so many people who are cheating are married people.
So the boys to boys.
The lack of, oh, not even just men, even women.
Emotional boys.
Like enda tu sahi gym.
You know,
Hata hao pia waiti.
Enda tu gym sahi. Ama a social gathering.
See.
Who are cheating more shamelessly? Married.
Ati?
non-married people.
At all.
Can what? No. Not only married people, even the people who are dating wenye wameambiana that ni that you're cheating pia.
Like sisi tuko in a relationship. Hao ndo wanacheatingi more.
Now, there is one thing.
Kwa sababu soli unaona ukiweka clarity ile ya cheki, you're not the only person. Ukiweka clarity that you're not the only person.
Exactly.
Amko kwa space.
Unaona?
Unaona kitu where it comes to cheat, to make a morality.